Na mapungufu hayo ndio anayekamilisha ubinadamu wake. Kama tayari asingekuwa na mapungufu huyu angekuwa nabii kama anavyoitwa hivi. Ndio jamani? Ndio. Mimi nianze kama kiongozi. Kama kitu kinakwenda vizuri nitapongeza, lakini kama kitu hakiendi vizuri sitapongeza. Kwa hiyo naanza na kupongeza uongozi ambao unamaliza muda wake leo, kwamba kwa kipindi hiki toka wanaingia madarakani, wakati na mimi niko madarakani, sijaletewa kero yoyote na mkulima akusema kwamba hanadai kwenye msimu huu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nawapongeza. Lakini pili, niwapongeze kwa kuzingatia yale wanayoagiza wanachama kwamba tunataka 1, 2, 3 mpaka hapa, wanatekeleza. Na kama pale wanapokwama wanarudi kama walivyorudi mwaka jana. Mwaka jana si walikwambia kwamba tumekwama kutokana na uzalishaji haukuwa mzuri, walirudi kwenu. Kwa hiyo nalo napongeza hilo. Lakini tuende moja kwa moja kwenye mada kwamba pamoja na mkutano huu umekwenda vizuri, hakuna changamoto, na kama changamoto ndio kama nilivyozungumza za kibinadamu, kila binadamu anakuwa na mapungufu yake. Kwamba mkutano huu baada ya kumaliza hivi tunaingia kwenye uchaguzi. Wakati tunaenda kwenye uchaguzi, tukachagua yeye viongozi ambao sisi tutakwepa yani kero zile za mara kwa mara. Sababu leo japokuwa diwani alikuwa anajaribu kusimamia mstari, kuna watu walikuwa wanagumia, labda huenda kwa maslahi yao au kwa maslahi ya chama, unaona, inategemea na yeye mwenyewe. Huenda mimi nilikuwa simuelewi yeye analenga nini, au labda yeye alikuwa anaelewa mimi nalenga nini. Unapochagua kiongozi ambao tayari ataje kukisimamia kichama vizuri, ina maana chama kitanyooka na tutapokea hata wanachama wengi, tutapokea watu wa Tigo kama hivi kutoa na zawadi na watu wengine wanakuja. Yaani hao wote wanakuja kwa sababu Marambo inakwenda vizuri. Yaani kama Marambo isingekwenda vizuri hao tusingewaona. Tuko pamoja jamani? Ndio. Kwa hiyo kwa maneno haya tukachague viongozi ambao wako bora. Sio wale viongozi wa kusema kwamba ananichagua kiongozi kesho aje nipe shilingi 10,000. Lazima akaribu. Tumchague kiongozi ambaye tunaona kabisa kwamba huyu tukimkabidhi miaka mitatu hii ataenda kusimamia chama hiki vizuri na kiendelee vizuri. Kama kuna mapungufu yaliyokuwepo ataenda kuyarekebisha, kwa sababu tayari atakuwa amejifunza kwamba chama hiki kina mapungufu gani, kina 1, 2, 3, lakini wakati wa kutekeleza majukumu yake asitoke nje ya katiba ya chama. Lakini pia asitoke nje ya wanachama wenyewe walivyotaka, kwa sababu tunakwenda kwa makisio, makadio ya wanachama. Mimi kama mimi hapa sio mwanachama, kama nilivyozungumza kutoka mwanzo kwamba naingia kwa nafasi yangu. Kwa hiyo mimi peke yangu sina maamuzi ya kuwabadilisha nyinyi. Nyinyi ndio wenye maamuzi. Tuko pamoja jamani? Ndio. Kwa hiyo ninachosema kwamba twende tukachague viongozi waliokuwa bora. Lakini pia ni muombe lazima mzee wangu pale Mituguru, mzee wangu sana na mheshimu sana. Kuna maneno yake alizungumza kwamba yani ikiwezekana hata tugawane chama. Yaani hilo kwa sasa hivi ni mapema mno. Kwa sababu leo ukiitenga Mituguru, angalia kile unaweza kupatikana Mituguru, je, zinaweza kuendesha chama? Kwa mizunguko imara kuna hiki inatakiwa huku, inatakiwa huku, inatakiwa. Je, unaweza ukaendesha chama ikabaki chochote kitu? Unaweza kukuta kwamba huwezi kuendesha chama. Vyama vinaweza vikagawana pale baada ya kuona kwamba sasa hivi kwamba Mituguru peke yake ukusanyaji wake kwa mwaka unafika tani 500, tani 600, tani 700, ndio unaweza kuendesha chama. Lakini kama unakusanya tani 100, tani 150, hivi ukichukua ule ushuru wa tani 150, tani 200, unaweza kuendesha chama? Huwezi kuendesha chama. Kwa hiyo mimi niombe, siko tofauti na wewe au siko tofauti na wao, lakini tunapoenda kufanya maamuzi yetu tukafanye maamuzi ambayo yako sahihi. Tusifanye maamuzi eti kwa sababu tunavyotaka sisi. Tuangalie, je, hivi je tutakuwa tumewasaidia? Kwa sababu leo ukikigawa chama kupeleka kule, ina maana kuna wakulima wengine watakosa kwa gharama za uendeshaji. Kwa sababu hela ile ya kumlipa mwanachama inatakiwa uende mjini ukahakikisha namna ya kufanya shughuli za chama ili ziende. Matokeo yake utakuta wanachama wanadai migogoro mingi, kila siku diwani, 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 mpaka mtu atafika kusema sasa diwani huyu kumbe wala huna maana. Kila siku diwani, kila siku diwani, kila siku. Mimi nimekaa na starehe sana. Tena kipindi kwa mfano mwaka jana mwezi wa 7 mpaka sasa nimepata ajali na umwa, lakini kila aina yote mimi sijapata. Kwa hiyo hili ndio ambalo sisi kama viongozi tunalotarajia. Hatutarajii vitu viwepo vya ajabu ajabu kila siku. Ushirika. Nimemaliza.
Ushirika. Naomba nimkaribishe.